Banjuka tu, life ni fupi na mimi sijifungi, natupa shida chini, narusha mikono juu, banjuka tu. Lete shida zako.
Nimekuja hapa kwako, mimi nina shida zangu. Hii shida imeniumiza kweli, akili yangu haitulii. Swala la tozo kwangu imekuwa ni pasua kichwa. Familia nzima tunakatwa tozo, mke wangu anakatwa, watoto wangu wanakatwa, mimi mwenyewe pia baba wa familia ninakatwa. Sasa nimekuja hapa, mimi sitaki nikatwe. Sitaki nikatwe kama baba wa familia, nikatwe tozo. Mimi maswala mpaka mimi kukatwa sitaki. Kama serikali inataka kukata, ikate mke wangu, ikate watoto wangu, lakini sio ije mpaka kwa baba inikate tozo. Mimi sitaki nikatwe tozo. Kwa hiyo nataka ninavyofanya miamala yangu mganga, washindwe kukata. Ninavyotuma pesa kupitia simu mbalimbali, washindwe kunikata. Hata huduma za kibenki wasinikate, nikinunua umeme wasinikate, lakini mke wangu wakiamua kukata wakate.
Wewe huyo.
Ni hayo tu, nataka mimi nisiwemo kabisa. Inaumiza mganga kukatwa mwanaume kama mimi.
Haya, nimekusikiliza vya kutosha. Sikia, ikiingia meseji yoyote ya hela usisome. Hapo ndipo tutakuwa tumeshinda serikali. Sawa? Na tozo hutoiona tena kwenye maisha yako.
Hapo mganga, kumbe nawe mwenyewe mganga, kumbe uelewi chochote kile. Mimi naongea maswala ya kukatwa yanaumiza sana. Wewe hujai katwa wewe. Ungekatwa ungeelewa.
Unajidai jeuri, unakwepa kodi, mjinga wewe.